Kwa majina naitwa Zakayo Sospeter Musa kutoka Dodoma Makulu. Nilipata shida ya kuumia kichwani na kukatwa na kuvamiwa na kukatwa mapanga kwa watu wasiojua. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 14 majira ya saa 3:30 usiku. Nilikuwa na pikipiki ya rafiki yangu. Baada ya kwanza baba awamu ya kwanza rafiki yangu alinipigia simu nichukulie poni za mtoto. Baada ya kumchukulia akaja rafiki yangu kazipeleka nyumbani, nikampigia simu rafiki yangu aje achukue pikipiki yake. Baada ya kuwa kwenye pikipiki nimesimama naongea na simu namuelekeza rafiki yangu nilipo, kuona kundi la vijana watatu wakiwa kama wanne. Piga pale, wafika pale wakasemeshana wenyewe, wakauliza, "Bana, huyu si ndio wake Agape?" Nikamwambia, "Kwani shida nini?" Hakuzungumza chochote. Nikashangaa akatoa panga alikata, kwa sababu nilikuwa niko kwenye pikipiki siweza kujitetea kwa lolote, nikabidi niachie pikipiki kuondoka, nikakatwa panga mbili kichwani. Vijana wakaamua kutoka wakatoweka, kwa sababu pale ilikuwa sina msaada na watu wa karibu pale, wao wakabidi wakimbie.
Pikipiki walichukua?
Pikipiki hawakuchukua na kufanikiwa kuchukua kitu chochote.
Na hao watu wana rika gani ulivyoangalia?
Ukiangalia wale watu rika yao kuanzia miaka 17 kushuka chini mpaka 12, vijana wadogo wadogo, ni watoto. Na kwa sababu mimi ni mkazi wa hapa hapa, nayasikia tu bana, leo limetokea huku, limetokea huku. Sasa kwa sababu mimi sina ngazi labda za kwenda kutoa taarifa, lakini mwisho wa siku limenitokea mimi hapa. Kwa serikali ya mtaa naona kwa sababu kwa wimbi la sasa hivi lilivyo vijana wameharibika, naona ilikuwa takiwa ni kuwafanyia msako, kuzingatia tu, sababu naona hii kama hili kundi likiendelea kuacha, naona linaweza likaongezeka likazidi kuwa kubwa zaidi ya hapo, likaleta madhara mbeleni.
Majina naitwa Salim Abubakar Salim, mkazi wa Makulu. Siku hiyo nilikuwa natoka kwenye kazi zangu, nilikuwa najifunza gereji, nilikuwa natoka mjini. Nilipotoka mjini nikapanda daladala, siku zote nashukiaga M-Pesa. Sasa siku hiyo nikajisahau, nikashukia kona. Kushuka kona pale naelekea nyumbani, nimefika kwenye transformer pale. Nimefika hivi nikashangaa vijana watatu wamenizunguka, mmoja amesimama huku pembeni, mmoja akasimama upande huu, mmoja akasimama nyuma. Akaniambia, "Dogo, huna jero hapo?" Nikamwambia sina. Niliposema sina, wakaanza kunizonga, wakataka kuanza kunipiga. Mimi nikasema na mimi nikataka nijitetee, ile nataka nijitetee, kijana mmoja akachukua panga akanikata. Aliponikata mimi nilikuwa sina jinsi tena, wale vijana wakawa tena wananifuata, watu wakajaa pale. Watu walipojaa wale vijana wakazunguka. Walipozunguka mimi naondoka, ndugu yangu akatokea, akaniambia, "Unalia nini?" Nikamwambia, "Nimeumia, nimejikata." Nani kakukata? Twende nyumbani. Nilipotoka nyumbani, kuna mama mmoja wa hotelini akasema, "Hao vijana si ndo hawa hapa?" Mimi nikarudi, kwa hiyo nilikuwa naenda nyumbani nikarudi nyuma, akasema ndo hawa. Wale watatu kumbe walipokezana panga, mmoja tena alikuwa na panga. Mmoja tena akachomoa panga pale pale mbele ya watu, akawa ananikimbiza na panga. Alipokuwa anakimbiza na panga, mimi nikajitetea, mimi sehemu yote mimi nakimbia tu, maana nilikuwa najitetea uhai wangu. Nikakata kona kwa bahati mbaya nikateleza, nikaanguka chini. Ile kuanguka chini, na yeye alikuwa hana balance vizuri, na yeye akateleza. Alipoteleza mimi nikalidaka lile panga nikawahi, alikuwa anataka kunikata, nikawahi. Katika kuwahi nikajikata kidole. Nilipojikata kidole, ndugu yangu naye huko alikuwa amekimbia, ndo akaenda kumnyang'anya. Nilipotoka hapo tukaondoka nyumbani, majirani wakasema, "Nini, mbona damu inavuja, mfanyaje, mgombana kina nani?" Nikamwambia mimi watu hao mimi siwajui, hawanijui, wamenikata panga. Akasema sasa hapa twende kwa mwenyekiti, jifunge kidole na mwenyekiti. Mwenyekiti akaniambia, "Fanya haraka upate huduma ya kwanza, maana damu itaweza kukuishia muda wowote." Kweli hapo wakanichukua nikapeleka hospitali ya Muhando pale, ndio hapo nilipopata matibabu.
Unawafahamu hao vijana, yani tangu zamani unawafahamiana nao au uliwafahamu siku hiyo hiyo ya tukio?
Siwafahamu, hiyo siku ya tukio ndo nimewaona.
Wamechukuliwa hatua zozote?
Ndio, mmoja akakamatwa. Ndio.
Na wanasema tatizo ni nini? Ulikuwa una ugomvi nao au wanakudai?
Wamehojiwa, wanasema huyu kijana mna ugomvi, mnamjua? Hatumjui. Mna ugomvi nao? Hatuna ugomvi wowote. Ndio. Shida yao ilikuwa ni 500.
Wangu naitwa Henry Mchiwa, mtaa Mkalama, maeneo ya M-Pesa, mkazi wa Dodoma, mama ntilie. Kwa hiyo kijana huyu alitoka kazini kwake kashukia kona, shuka kona akaombwa jelo, jelo sina, ndo akaanza kumkata mapanga, kumkata mapanga ndo kukimbilia kuja huku ili ajitetee. Katika kujitetea Wale vijana tukawajua wawili, wakakimbilia huku nyuma kwangu, kukimbilia huku nyuma kwangu ndio nikawajua. Kwa wauliza tena wananyanyua panga. Kwa hiyo hapo tena walivyoenda huko mbele sikujua kingine tena kilichoendelea.
Sasa hali ya usalama ikoje kwa makundi kama
Kwa kweli vijana wa umri sasa hivi wamekuwa si vijana, watoto wadogo wamekuwa kama vile yani hizi ya wavulana, yani wanakuja kwa kasi, bangi hizi ndio zinawapeleka huko. Ikifika jioni vijana, yani watu wengine wanakuwa wanaogopa kama wageni wanakuja kufanya kazi Dodoma. Ikifika jioni saa 2 saa 3 wanaogopa, basi wanaenda kujifungia mapema, wanakuwa tena hawatembei kwa sababu wanajua Makulu imeharibika, vijana wadogo wanakata watu mapanga.
Sasa unaliambiaje jeshi la polisi?
Yani ni jeshi la polisi labda lingefuatilia ili liwape onyo kwanza, kamata mmoja mmoja ni kuwapa onyo.
Yaani wito wangu mimi, maana tukisema vijana kama vijana wanaofanya matukio, si ndio? Na sisi wenyewe kama vijana kama vijana, cha kwanza, yani wenyewe vijana kama vijana wanatudhalilisha hadi sisi vijana wenzao. Kwa hiyo sisi tuna majukumu sisi wenyewe ya kuchukua ya kuwadhibiti hao vijana. Kuwadhibiti vipi? Mimi ataweza akaja akaniomba jelo, sina. Na wewe kijana na mudu, najua kijana kabisa anatembea na nini na silaha, si ndio? Kwa hiyo tayari na mimi nitaweza nikamvizia, si ndio? Nikachomoa silaha nikaitupa, afu nikamwadhibu. Tayari ni kesi kwa wazazi, kwa sababu wao vijana wao wenyewe wanaofanya matukio ni wana wazazi, na ukimfanya chochote tayari wazazi wao wanakuja juu juu. Kwa nini umemwadhibu kijana? Kwa nini umempiga kijana? Kufanyaje? Kufanyaje? Tayari unapelekwa wapi? Kituoni, si ndio? Na vijana wakishaenda kituoni wanawekewa dhamana, wanafanyaje? Wanarudi, na wakisharudi tayari wanarudia yale yale matukio. Yaani kijana yaani atakapoenda polisi akisharudi, yani ndo kama anaanza upya sasa, sababu tayari anakuja anakutisha, sisi jela tushakaa. Kama hao vijana walioshikwa juzi waliomfanyia huyu jamaa matatizo, si ndio? Waliompiga, waliomkatakata, walivyomkatakata mapanga, wanamwambia mwenyekiti, bwana mwenyekiti, sisi jela tushakaa sana, kwa hiyo sisi hatuogopi, wewe tupeleke hata jela, tutakaa, tutafanyeje, tutarudi. Sasa kama nyie yani viongozi mtusaidie, mtuangalie jamani, si ndio? Kwa sababu hili janga linakuwa ni kubwa zaidi, umeona? Sababu leo atakatwa mapanga huyo, kesho atakatwa mapanga huyo, kuna siku atakuja kumuua mtu, ushaelewa? Kwa hiyo vijana wanatakiwa wakusanywe, wanaofanya maovu wawekwe karantini, yani wasitoke, yani kama ni adhabu wapate adhabu ya kueleweka, kama kufungwa waadhibiwe kweli, wafanye wafungwe, kwa sababu tayari hata mtu yoyote ukienda sehemu yoyote, iwe bodaboda iwe nini, ukimwambia natoka Makulu, tayari ina sifa mbaya, ushaelewa, ina sifa mbaya, kwa sababu hata mimi mwenyewe nitaenda sehemu nitashindwa kusaidiwa, kwa sababu nikitaja sehemu nilofanyaje nilotoka, ushaelewa. Kwa hiyo wanatuharibia CV hadi sisi.
Naitwa Leonard Hezron Ndama, mwenyekiti wa mtaa wa Msangalalee Magharibi, Dodoma Makulu.
Karibu tuambie sasa.
Sana matukio kwangu yamezidi, haswa uvuta bangi. Hapa jirani kwangu hapa kuna korongo, vijana huwa wanajaa huko wanavuta bangi. Hata wanafunzi hao wa Sechelela shule ya msingi tumewakamata mara nyingi, tunawapeleka polisi, wanavutia bangi kwenye korongo hapo. Hawa vijana ndio wanayefanya matukio haya ya kujeruhi watu na kuiba kwenye nyumba za watu.
Hali imekuwaje sasa hivi? Yaani tuambie hali ikoje, wananchi wanaishije sasa kwenye jamii ya watu wa aina hiyo,
Kwa kweli wananchi wanaishi kwa sasa hivi kwa mashaka mashaka, kutokana na hivi vitendo vya kujeruhiwa, kuibiwa majumbani, wananchi wanaishi kwa shida.
na hatua gani ambazo mmechukua nyie kama serikali ya mtaa mpaka sasa?
Serikali ya mtaa kwa kweli bado ina walinzi wachache tu kama askari mgambo wanne. Sasa kufanya doria napo kunakuwa kazi.
Na hao watu wako kwenye mtaa wako ni vijana wa umri gani? Ni vijana wanaojitegemea au ni ambao bado wako kwa wazazi wao?
Ni chini vijana chini ya miaka 18, under 18, chini ya miaka 18, na wako kwa wengine kwa wazazi wao.
Na wazazi wanasemaje watoto wakikamatwa?
Wengine wazazi wanasemaje? Wazazi tunawaambia jamani, watoto wenu wanakwenda kuwawekea zamani, lakini wengi hao vijana ni wanafunzi wa Sechelela. Kama mmoja huyu waliomjeruhi huyu ni mwanafunzi yuko form 1 ila akasimamishwa.
kwa ajili ya uvuta bangi huo.
Wito wako ni upi sasa kwa jamii?
Wito wangu tu nasema kila mwananchi ni askari, na wazazi tusiwe tunawaonea huruma watoto wetu wanapofanya vitendo hivyo. Maanake leo unamkamata mtoto, ukishampeleka mzazi anakwenda kumtoa kwa zamani. Sasa hii ni hatari kwa jamii. Kama hawa ndugu zangu waliojeruhiwa hawa wasingekinga mkono au vipi, wangeshapoteza maisha. Wazazi wana shida, wengine wazazi wanawatetea watoto wao, ukishawapeleka polisi wazazi wanaanza kulaumu, kwa nini mwenyekiti hutaki kutusaidia watoto wetu wako polisi huko?
Sisi tunafanya doria, yaani hizo taarifa ni kwamba wao waje kuripoti kituo cha polisi, kwa sababu maeneo mengi ambayo unaweza kukuta watu wanafanyia matukio hawaji kuripoti kituo cha polisi. Kwa hiyo ungeuliza kama wameripoti kituo cha polisi.
Kwa sababu tulizungumza na mwenyekiti wa mtaa Mzee Ndama.
Sasa huyo mzee Ndama mmoja kama una namba yake, kwa sababu mimi hizo taarifa sijazipata kwangu, sijazifanyia kazi. Sasa kama una namba yake ya simu, nije ni sababu lengo ni kuzuia. Nipe namba yake kusudi nimuunganishe na ofisi ya ID. Tuweze hata leo au wakati wote chukua hatua tufanye operation hapo.
Na vipi operation ya kuzuia uhalifu kamanda? Kuna siku nilikuona ulikuwa Kikuyu, kuna siku nilikusikia ulikuwa pale msikiti wa Gaddafi. Vipi hali ikoje ya usalama ya polisi wa Dodoma?
Hali kwa usalama mkoa wa Dodoma hali ni salama kabisa, na hata matukio mengine kuta yamepungua yameisha. Sasa najaribu kufuatilia matukio ya uvunjaji, matukio, sababu doria zinaendelea sasa hivi, hata kupita kwa mtaa wengi tumeimarisha sana doria. Kwa hiyo ndio maana hata usiniambia kwa sababu wamekalama huku, nikipata mtendaji atuambie ni watu gani na watu gani, na leo leo kazi inafanyika. Kwa hiyo kwa ujumla kwa kweli hali imeimarika, hakuna matukio ambayo kwa kweli sema ni yanatishia watu. Ndio maana hata hilo wanashangaa kwamba hilo analozungumza ni la lini, na je kama waliripoti kituo, kwa sababu wangezungumza na taarifa za namna hiyo kwa hicho kikundi alichozungumzia tungekuwa tumesha kifahamu na kudhibiti.